Involve me. Wow.
About this challenge.
Mwalimu, there's a new trend pale hivyo on TikTok. And this is how it started. Watu walikuwa wanasema this December involve me. This December do what?
Ah.
Kama ni road trip, kama ni Mombasa, kama ni kukunywa from Friday to Monday.
Involve me. Niko ndani, involve me. Involve me. Involve me.
Now ladies wakakuja sasa na yao because ladies mnanishangazaga sana.
Ala, ala. Let's hear this.
Involve me. Alafu sasa wewe sasa kama mimi nasema involve me, but if I involve you unaendaga umezurura huko kwa club hata huwezi kaa mahali moja.
Okay.
Involve me sasa juu tukienda na wewe au tusipokatiwa unaanza kusema hii event ina bore, unataka kwenda home.
Okay.
Involve me na tukikupatia shots nne za pombe ushalewa unazima.
Unazima.
So someone pointed out hii trend ya ladies, it is just throwing shades at their friends.
Yeah. Oh.
Yes, because you're targeting someone within your friends group.
Are they tagging them?
No, they're not.
Actually?
Now that's the thing.
Oh.
Involve me na kila saa ukienda out unachipoiwa before hata tufike. Unaona, you see how evil.
Mayo, mayo, wacha ikae basi.
Ladies, sina ubaya na nyinyi, lakini mbona mnatupiana shade hivyo?
Oh, yes, si vizuri. It's because, let me tell you.
Involve me na unavaaga tu ile nguo moja kila saa tukienda out.
That's so mean. But
Involve me and you don't have the face card to match our face cards. Imagine mtu anasema hivyo.
wanawake jamani, it's the baddies. I blame the baddies. This baddies movement is very mean, girls.
Involve me and your body is not tea.
Imetosha.
Mbona mnakuaga hivyo ladies?
Imetosha. Hiyo ni mbaya.
No, mbona mnakuaga hivyo?
That is a sign of a weak person who you cannot tell it to my face. You have to go and hide behind trends and hapana.
Yes.
Hiyo ni.
Right guys, mnajua tu kama kawaida manze, Kenya kukosangi kitu ina trend, akukosangi kitu inaenda viral. Of course sahii kuna vitu mingi zina trend Tanzania, alafu kuna hiyo ya Museveni pia ndio ina trend. Alafu sasa Kenya kuna history imekuwa ikitrend sana na especially ni for girls, inaitwa Involve Me Challenge. So apparently hii kitu ilianza tu kama tu mchezo tu, ilianza tu kama mchezo like if you are going on holiday ama unafanya kitu, just please involve me. Kama unaenda bash, kama unaenda kujibamba, kama unaenda salon, just please involve me. But mimi sikuwa najua kumbe Kenyan ladies pia ni mabullies. Wewe. Na venye wanakuaga wanaingiliananga maboys akiongelea vibaya kuhusu mtu. Kenyans ladies are more than even sasa hao ndio bullies kweli kweli, kwa sababu hii ni story imetrend na watu, kuna watu wenye wanaifanya pia in a good way, wana create humor in a good way, like inakuwa fun pia in a good way. Kuna watu wanaifanya vizuri, but sasa kuna wale wenye wanaharibu. Kuna wale wenye wanaharibu na matusi na kubody shame watu, which is a bad thing bana. But hii ni kitu video yenye kitu imeenda viral sana. Niko sure kama uko TikTok umepatana na some of the videos. Si ndio? Na by them ni support guys, hiyo ndio till number yangu manze, mni support 365 2967 manze, mtumie ka kitu. So these are some of the videos of challenge of Involve Me. Check them out and tell me what you think about them.
Involve na unafanya hospitality industry. Bro, sahau, forget about it. Forget about it. Wewe sahau kuwa involved. Wewe fanya kazi.
Hey. Guy Rachel.
What?
Hii perfume inanukia fiti. Ulitoa wapi?
Eh, uko sure unataka nikuonyeshe my ways?
Hey babe, involve me. Involve me.
Walai.
Show me your ways. Ah. Check it hii perfume.
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe.
Shika. Ya nini?
Eh, si ulikuwa unataka nikuinvolve?
I wish I knew.
Hebu changamka, shika.
I wish I knew.
Wait, nikifanya hivi napata how much?
$1,000. Bora tu nikuwe nimekurecord.
What?
Si ndio? Sasa watajuaje umekula?
So unakuja na kamera?
Eh. So ujitayarishe wewe.
Involve Me trend is exposing the mean girls, like a real bad. Seeing this whole trend being turned into something that shames women. In big 2025, we're still being mean girls. This Involve Me trend started like a joke. It was supposed to be funny. Since when did it become about being classist? And it's so crazy because now you can see the high school bullies exposing themselves. Some of the craziest ones I've seen are involve me and you're fatherless. Bombo clat. Involve me but you have knotless braids. Haibo.
What does that have to do with anything? I just involve me, but you don't have a face.
Guys, most bullied trend yenye imetrend sana ni ya dem fulani inaitwa Kendi, sijui kama mnamjua. So huyu alisema involve me na una sijui iPhone 17. Wakenya hata si wanaume wanaongea huko, mademu ukiona na comments zao manze hata ziwezi postika. Like matusi, body shaming, like we, yani unajua Wakenya wanangojanga tu kitu hivi. Sasa kumbe ni makosa kutokuwa na iPhone 17. Yaani ni makosa kukuwa na iPhone 17 Pro Max. Watu wa work hard bana. Mtu tu akisema tu hivyo kwa sababu ni mtu mwenye pia alikuwa na challenge na ni mtu creative, so alifikiria nitaweka nini mimi? Na that is what akaona aeke manze. Kukuwa na iPhone 17. By the way guys, to work hard, tuache kuwa na hasira mingi sababu we are not working hard. Guys, let us just work hard, tufanye kazi, tununue hata sisi iPhone 17. Tuache kuonea wivu ama kusikia vibaya kwa watu wenyewe wamenunua iPhone 17. Guys, kama ni challenge tunaifanya in a good way, let us do it in a good way. Tuache matusi. Wakenya sijui shida yetu tunakuwa gani. Tumedeal na Tanzania, tumedeal na Uganda, tumedeal na Nigeria, sasa tumekuja kudeal na sisi wenyewe kwa wenyewe. So if you didn't see some of the reaction concerning Kendi, check them out.
Kendi Season does one and says, involve you and you don't have an iPhone 11. Did I see the video? No. How did I know about it? The outrage. And the outrage was so much that I even thought like what Kendi had said was so abusive, so deplorable, like she had been mean herself. Only to find out that people are making fun of her abuse just because she used classism, basically. Am I defending her classism? 100% no. But having women make fun of her abuse with the purple as your bio or your PFP is crazy. And you know what I came to realize? Like, I don't trust human beings. Let me not say like, that's not godly. I don't trust human beings. People will throw your vulnerabilities in your face the minute they're offended by something you say. So trust people at your own risk. Only trust God. Like, if you must be vulnerable, always go to a professional or God, or like a spiritual pastor or something, because like these people will really, they're not gonna help. They're just gonna make fun of them. Most of them don't.
Kendi Susan alisema ati, oh, you want us to involve you with your iPhone 11, aje sasa sijui nini. But you need to understand that every action has a reaction, especially on social media. You come mocking other girls for having their iPhone 11, and we all know, like, people are, especially like girls are sensitive, okay? You come mocking them about their iPhone 11, which maybe they got through genuine means, like maybe their parents got them, ama they just had to work hard to get that iPhone 11. Wewe na yako 16 yenye umebaiwa na older married men, and they take you through shit, and then you come mocking the same girls here. No, those the same girls will attack you. Hata kama yes, we are saying we are supporting girls for girls, nini nini. And again, venye Michelle amesema, we are all old enough to make decisions. And let me tell you something. Most things that happen to us, we are not at fault. But how we choose to react to those things, it is our responsibility. Na nikikumbuka kwa hiyo story yote ya Kendi Susan, after she was beaten, she came saying, she joked about the whole thing, akaifanya ikae ni sisi, we don't know what we are saying. And it happens a lot kwa wale wasichana, they are being abused and everything. And zingine we sympathize with them, but zingine huyo msichana is literally every day making a choice to stay because she wants to maintain a certain class, a certain social sijui status, nini nini. Wewe unataka tu useme unaishi soft life, and that is a choice. And every day you have friends telling you you need to leave this man, because I have been in that situation where I had a friend who alikuwa anafika kwa nyumba, boyfriend anamchapa kofi. She had very loving parents, friends, everything. And every day we told her to leave the boyfriend. But every day, after talking to her for hours, she went back. Why? Because after amepigwa hiyo coffee, after like 2 hours, anaona you have received that 5,000, and she decides to stay. You see? Sasa wewe hata tukisympathize na wewe, hata tulia na wewe aje, that is a life you have chosen for yourself. And apparently that is what Kendi Susan had chosen for herself. So sijui why girls are coming for these other girls for being mad kwa kuambiwa ati wako na iPhone 11 and they chose to react. So all of you, hold up.
Hey guys, siri tu ni kutafuta pesa na kukaa on your level. Tusibishane bishane mambo mingi, kusikia sikia vibaya mambo ya mtu aki upgrade, weka level yako bana. Usiseme involve me kwa watu wenye wanaenda Tanzania, ama wanaenda, wacha tuseme tutumie Tanzania. Watu wanaenda, mtu anaenda South Africa ama anaenda kujibamba majuu na una fare transport. No, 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 stay on your lane. Wewe enda Mombasa, ama kama iwezekani kama penye huko enjoy hiyo ukiwa hapo. Kama huwezi kunywa pombe expensive, kunywa chang'aa na utulie bana. Stay on your level guys manze. Tusibishane bishane na mtu akisikia mzuri, but acha nikwambie, mimi nasemaga like it's good to pray na kuencourage mtu amekuwa successful bana. Clap for others and clap for others until your time ifike. Tusisikie vibaya mtu akiwa na iPhone 11. Alafu kama ni challenge tuifanye tu in a good way. Si ndio? Tuache matusi mingi. But pia saa zingine matusi ni poa, inafanya game inakuwa tamu. So mjibambe guys. Unajua hii ni vita ya madem, sitaki kuingilia sana mnichape warembo. Hii ni vita ya warembo, wacha tu niachie warembo. So kama hujui hiyo challenge iko pale kwa TikTok, you can go and check it out. Si ndio? Mimi guys, mimi I rest my case, na pia mnaweza nisupport hapo, that is my till number bana, mniweke ka kitu bana, ni appreciate ya wifi ya ukaunga, appreciate. Thank you. See you on the